Karibu sana kwenye Sports Update ya Ink Media. Karibu tuzungumze ya kimichezo, ikiwa leo ni Novemba 15 ya mwaka 2023. Karibu sana kwenye Sports Update. Ni baada ya mambo kadha wa kadha yakiendelea kutokea baada ya kipigo kizito kwelikweli, matokeo mabovu ambayo waliweza kuyapata klabu ya Wekundu Msimbazi Simba dhidi ya watani wao wa jadi Dar es Salaam Young Africa. Mwenyekiti wa zamani wa klabu ya Wekundu Msimbazi Ismail Aden Rage ameweza kuipa ushauri klabu ya Simba baada ya maamuzi mazito kwelikweli kuyafanya Dar es Salaam Young African kuweza kuweka bango kubwa sana katika barabara ya njia ya Tegeta, bango hilo likionyesha matokeo ya Simba ambayo wamefungwa goli 5-1 dhidi ya watani wao wa jadi Dar es Salaam Young African. Ushauri huo wa Ismail Aden Rage kwa sababu ya mambo mazito kwelikweli kisheria, anasema Rage kwa maana kwamba wameikosea klabu ya Simba kuweza kuitumia logo yao vibaya na kuweka hadharani bango hilo ambalo likiwa linaonesha matokeo ya Simba kufungwa goli 5. Ismail Aden Rage ameweza kuongea mengi na kuipa ushauri klabu hiyo ya Simba ya zamani, kwa maana kwamba ameipa ushauri kudai fidia ya shilingi milioni 100 kwa bango la magoli 5-1 lenye logo ya Simba kuonekana Tegeta, barabara ya Morocco. Amesema kisheria haiko sawa kwa sababu hili ni jambo lingine la kisheria, na kama kwamba Yanga wamechukua maamuzi hayo ya kuweka bango hilo na ndani ya bango hilo likionyesha logo ya Simba, hii ni taasisi na sheria ya kuweka bango barabarani lazima ulipe fedha, kwa sababu hata wao lile bango walipoliweka pale lazima wamegharamikia ya fedha. Kisheria haiko vizuri, Yanga waweze kuchukua hatua ya kutoa fidia ya shilingi milioni 100, lakini pia klabu ya Simba wao wanahitaji kupata fidia ya shilingi milioni 100 kwa sababu imetumika logo yao vibaya na kuidhalilisha klabu hiyo ya Simba. Ismail Aden Rage ameyazungumza hayo katika kituo kimoja cha redio hapa nchini Tanzania na kusema ya kwamba Simba wana haki ya kwenda kuwashtaki kikosi ama klabu ya Dar es Salaam Young African baada ya kuweza kuitumia logo hiyo vibaya, ikiwa ni kinyume cha sheria ambacho kinaweza kikawagharimu kwa sababu wametumia maamuzi yasiyokuwa rasmi. Aden Rage ni mwenyekiti wa zamani wa klabu hiyo ya Simba, anaendelea kwa kuipa ushauri kuelekea katika michezo ya klabu bingwa barani Afrika. Aden Rage siku mbili zilizopita aliweza kuchukua maamuzi ya kutoka katika mazingira ya kwake binafsi na kwenda klabuni mazoezi ya klabu ya Simba. Lengo la Aden Rage kwenda mazoezini kwa Simba ni lengo la kwenda kuzungumza na wachezaji wa klabu ya Simba kutokana na matokeo wanayoyapata siku za hivi karibuni. Aden Rage amezungumza na kila mchezaji. Lengo ni kutaka kujua changamoto zinazoweza kuwakabili katika klabu hiyo ya Simba kutokana na matokeo mabovu wanayoendelea kuyapata siku za hivi karibuni. Aden Rage amezungumza na baadhi ya wachezaji wa klabu ya Simba, na miongoni mwa yale ambayo aliyoweza kuzungumza ama kuambiwa Aden Rage ni kwa sababu tu ya kutaka kufahamu changamoto zinazowakabili wachezaji. Wachezaji wa klabu ya Simba mpaka hii sasa hawakuweza kusema lolote, changamoto lolote, na kwani wao wanasema kwamba hakuna tatizo lolote kwa sababu ya matokeo mabovu, huenda ikawa watu wanadhani sisi tuna matatizo. Simba ikiwa inajiandaa kwenda kuitupa karata yake ya kwanza siku ya tarehe 25 ya mwezi huu wa 11 mwaka 2023 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kwenda kucheza mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya ASEC Mimosas. Mwenyekiti wa zamani wa klabu ya Simba Ismail Aden Rage ameishauri klabu ya Simba waweze kuwa makini na waweze kuandaa kikosi chao mahili kweli kweli, kwa sababu Sababu ya matokeo ambayo walioweza kuyapata takriban michezo miwili. Aden Rage ameishauri klabu ya Simba mengi kuhusiana na mwenendo wa klabu hiyo, na huku akisema akimpa ushauri kocha mkuu ambaye kwa hivi sasa anaenda kutangazwa siku za hivi karibuni. Aden Rage ameipa ushauri mkubwa klabu ya Simba wakumbuke ya kwamba yeye pia ni mwanasheria ambaye ameweza kuisomea sheria. Klabu ya Simba inajiandaa kwenda kuitupa karata yake mchezo wa kwanza wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya ASEC Mimosas. Simba wao wakijiandaa vizuri na tayari wamesharejea kambini na wakiendelea kufanya mazoezi huku wakijiandaa na mchezo huo wa ASEC Mimosas. Ismail Aden Rage amemaliza kwa kusema kwamba siku za hivi karibuni uongozi wa Simba wanatakiwa wachukue maamuzi haraka iwezekanavyo kwa kitendo ambacho walichokifanya Dar es Salaam Young African kuweza kuitumia logo hiyo ya klabu ya Simba na kuweka bango kubwa kwelikweli katika njia ya Tegeta Morocco, kwa sababu hii ni kinyume cha sheria. Kitendo cha Yanga kuichukua logo ya Simba na kuiweka hadharani, hiki ni kinyume cha sheria kwa sababu wamevunja sheria. Yanga wanatakiwa walipe fidia ya shilingi milioni 100, la hivyo basi sheria kubwa itaweza kuwakabili. Aden Rage amemaliza kwa kusema kwa maana kwamba anahitaji uongozi wa Simba wachukue maamuzi haraka iwezekanavyo, kwa sababu kitendo ambacho walichokifanya sio kitendo cha kiungwana. Lazima wangefanya mawasiliano kati ya uongozi wa Yanga pamoja na uongozi wa Simba kwa kitendo ambacho walichoweza kukifanya. Tunafahamu ya kwamba hawa ni watani wa jadi, lakini utani huu umeenda kinyume na sheria ambazo za taasisi. Klabu ya Simba ni taasisi na Yanga pia ni taasisi. Kitendo cha kuitumia logo katika mazingira tofauti na mazingira ambayo watu walivyokuwa wameitegemea. Matokeo ambayo Simba walioweza kuyapata dhidi ya watani wao Dar es Salaam Young African ni matokeo ya mpira, na mpira ungemalizika huko huko kwa sababu hakuna mtu ambaye hayafahamu matokeo ambayo Simba walioweza kuyapata. Kitendo cha Yanga wao kuchukua bango kubwa kwelikweli kuiweka barabarani, hiki ni kinyume cha sheria. Sheria ya kuweka bango hadharani hususan barabarani, lazima ulipe fidia kwa halmashauri kuu ya mkoa, kwa sababu kama utaweza kulipa fidia kwa halmashauri kuu ya mkoa, kwa nini taasisi ya klabu ya Simba usiweze kuilipa fidia ikiwa umetumia logo yao katika mazingira ambayo tofauti na vile ambavyo ilivyokuwa? Aden Rage ameishauri klabu ya Simba aweze kuchukua maamuzi haraka iwezekanavyo, kwa sababu hili ni jambo la kuichafua taasisi. Hii ni Ink Media, popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania, tufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TZ, lakini vile vile unaweza kuwa mjanja zaidi ukatembelea kwenye website yetu www.inkmedia.co.tz kwa habari mbalimbali za kimichezo na hata ziwe zikiwa za kimichezo na hata ziwe za kiburudani. Lakini vile vile unaweza ukatembelea kwenye Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TZ kwa habari mbalimbali za kimichezo na hata ziwe za kiburudani. Bila shaka subscribe pale kwenye YouTube channel yetu ili kuwa wa kwanza kuweza kupata update mbalimbali, notification zinazoingia kwenye simu yako. Aden Rage ameishauri klabu ya Simba waweze kuchukua maamuzi haraka iwezekanavyo kwa kitendo ambacho Yanga walichokifanya sio kitendo cha kiungwana na wala sio kitendo cha kisheria. Fidia shilingi milioni 1 Yanga wanatakiwa wailipe haraka iwezekanavyo. Wameichafua taasisi ya klabu ya Simba kutumia logo ikiwa ni kinyume cha sheria.